E bwana, wakati ambao wasichana wamekuwa wakiteseka sana kutafuta ndoa, wanatafuta wanaume wa kuwaoa, lakini wanawakosa, wanapata wanaume watumiaji tu. Sasa kwenye hii tamthilia bwana, kuna mwanamke anaitwa Janeti. Janeti aliolewa na huyu mwamba ambaye wanamuita Mr. Benny, lakini ametuma msela aje kumuua mume wake kwa sababu ya mali. Sasa dada wa kazi ambaye anaitwa Leticia ameweza kuharibu mipango ya Janeti kwa sababu alitaka kuona mume wake anakufa ili Mr. Mtupa aweze kuchukua pesa. Sasa episodi hii hapa ya tamthilia bomba kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Dada wa Kazi imewaachia watu wengi maswali mengi sana kuliko majibu yenyewe. Sasa kitu ambacho wengi wamejiuliza ni kwa nini dada wa kazi Leticia aliweza kuingia ndani akaharibu mazungumzo ya Mr. Benny pamoja na Mtupa. Lengo lake lilikuwa ni zuri kabisa la kutaka kumsaidia Mr. Benny asitumie kinywaji ambacho kimewekewa dawa, lakini kitu ambacho kimewafanya wengi waamue kuona kwamba kuna haja ya kutaka kupata majibu ni pale ambapo Leticia alifika na kumpiga kofi mwamba Mr. Benny, lakini haikuishia hapo, akamlukia akamkatikia viuno, lakini akatoa nguo yake ya ndani. Hii ilikuwa ina maana gani kwa upande wa Leticia? Ni kipi ambacho alikuwa akimaanisha hapo? Kwa sababu nafikiri kwamba kama alitaka kumtoa sehemu ile pale ili aje ampe siri, nafikiri kwamba angefanya njia nyingi sana zaidi ya njia ambayo ameweza kuitumia hapo. Sasa subscribe kwenye chaneli hii hapa ya Anova Films, halafu twende tukaone ni kipi ambacho ametuficha Leticia. Nafikiri kwamba pamoja na kwamba Leticia ametumia mbinu ile pale kuweza kumtoa sehemu ile pale Mr. Benny ili asiweze kutumia kinywaji chenye sumu, nafikiri kwamba huenda ana plani nyingine, maybe anampenda Mr. Benny. Sasa ni kwa nini aliweza kuvua nguo yake ya ndani? Kwa sababu nguo ya ndani kuivua ina maana nyingi sana. Maana ya kwanza, huenda alikuwa akimaanisha kwamba anataka wafanye waamini kwamba amechizika, au la pili, huenda alikuwa akimtamanisha zaidi Mr. Benny. Sasa hayo yote ilikuwa ni plani yake kuhakikisha kwamba Mtupa hagundui kitu chochote kile. Hayo ndo majibu sahihi ambayo nafikiri utakuwa unayastahili, usije ukafikiria mambo mengi sana, kwa sababu nimeangalia kwenye comment watu wamekuwa wakisema kwamba binti anampenda Mr. Benny, lakini ametumia njia ile pale kama sehemu ya kupeleka ujumbe pia, yani Mr. Benny atambue kwamba alimsaidia, lakini asisahau kwamba alivuliwa nini? Alivuliwa nguo. Hiki kitu kitamfanya awe mdadisi, amfuate zaidi Leticia, amuulize kuhusiana na hiki alichoweza kukifanya. Basi moja kwa moja Leticia atapata nafasi ya kuongea vizuri kabisa kuhusiana na hisia zake Mr. Benny. Hasa hayo ni mambo ambayo wengi walikuwa kicomment pale wakisema kwamba hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kimeweza kutokea pale, na hiyo ndo sababu kubwa ambayo ilimfanya Leticia aweze kuvua nguo yake ya ndani wakati ambao alihitaji kumtoa Mr. Benny sehemu ya tukio ili akampe taarifa ya kwamba ametumwa kumuua. Lakini nafikiri kwamba ninaweza nikapingana na maneno aliyomwambia Mr. Benny ya kwamba Mtupa alimtuma yeye. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Ni kwamba kama Mtupa alimtuma binti ambaye anaitwa Leticia, dada wa kazi, aweze kumuua Mr. Benny, ni kwa nini yeye hakuhusika na tukio hilo hapo? Lakini pia ni kwa nini Mr. Mtupa pindi alipokuwa akipewa onyo ama akigombezwa sana na aliyekuwa amempa kazi ambaye ni mke wa Mr. Benny, nikimaanisha kwamba Janeti, ni kwa nini alisema kwamba ameharibiwa mipango hii hapa na binti ambaye anaitwa Leticia, lakini hakuzungumzia swala zima la kwamba anahisi huenda Leticia aliweza kuharibu mpango huu kwa sababu swala la kumuua Mr. Benny alihusishwa hilo. Lakini sasa hapa ndipo ambapo nimepata majibu ya kwamba Leticia atakuwa alimdanganya Mr. Benny. Hakuna kitu chochote kile ambacho kiliendelea kati yake yeye na Mtupa. Yani kifupi ni kwamba hakukuwa na dili lolote. Mr. Mtupa hakumshirikisha Leticia kuhusiana na kumuua Mr. Benny, ila ni vile tu huenda kuna sehemu aliweza kusikiliza mazungumzo ya Mr. Mtupa pamoja na mtu ambaye amemwagiza hii kazi. Ni kwa nini Leticia atakuwa alimdanganya Mr. Benny ya kwamba ameshirikishwa kuhusiana na kumuua yeye na Mr. Mtupa? Huenda alifanya hivyo ili kumfanya Mr. Benny asianze kuhisi labda kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya mfanyakazi wake wa ndani pamoja na hao wauaji, ili kumfanya asije akamhisi vibaya. Sasa kitu kingine pia ambacho nafikiri kwamba wengi mnatakiwa kuelewa ni kwamba je, Leticia amegundua ama anafahamu kwamba mke wa bosi, mke wa Mr. Benny, Janet, anahusika na haya yote? Hajafahamu, kwa sababu angefahamu asingejiuliza ni kwa nini bosi ama mke wa bosi anampiga na kumtesa bila kujua kosa aliloweza kufanya. Lakini pia wengi nafikiri watakuwa wamejiuliza ni kwa nini Janeti hajaweza Kumwambia kuhusiana na kitu ambacho alipanga kuja kumwambia, kwa sababu wote tunatambua kabisa wakati ambao alikuwa akimgombeza mtu aliyemtuma kazi ya kuja kumuua mume wake na kuchukua pesa, nikimaanisha kwamba Mr. Mtupa alimwambia kabisa kwamba mwanamke huyu hapa mfanyakazi wa ndani huenda anatembea na mume wake. Sasa kitu ambacho kilitokea hapo ni kwamba Janeti alishindwa kuongea kabisa kwamba ama alishindwa kumwambia ukweli kuhusiana na kosa aliloweza kulifanya dada wa kazi Leticia, kwa sababu aliogopa kama angesema kwamba ni kwa nini aliweza kumvulia nguo ya ndani mume wake, tayari moja kwa moja Leticia angepata majibu ya kwamba Mr. Mtupa aliweza kutumwa ama yuko na ushirika na mke wa bosi, nikimaanisha kwamba Janeti. So Janeti ametumia akili kubwa sana kuweza kulipiza kisasi ama kumwadhibu na kuhitaji aweze kutoka kwenye nyumba kwa kumwambia Mr. Benny aweze kumfukuza huyu mfanyakazi, watafute mfanyakazi mwingine. Ila imekuwa ni bahati tu Mr. Benny ameshindwa kukubaliana na hiki kitu kwa sababu hawezi kuleta mfanyakazi mwingine, wakati sababu ya kumtoa huyu mfanyakazi ni kwamba eti anazuia mambo fulani hivi asiweze kufanyika, yani hawapi uhuru. Sasa huyo mfanyakazi mpya yeye atakuwa ni nani asiwakoseshe uhuru? So nafikiri kwamba kitu ambacho amekifanya Mr. Benny ni kitu kizuri, lakini nafikiri kuna kitu ambacho kinaweza ikatokea kati ya Mr. Benny pamoja na mfanyakazi wa ndani. Siamini kabisa kwamba mfanyakazi wa ndani hana hisia za kimapenzi kwa Mr. Benny. Siku zote tunaona kwenye tamthilia zetu bwana, tunaona siku zote wafanyakazi huwa wanakuwa na hisia na mabosi matajiri, na siku zote huwa wanaibuka kuchukua wanaume wa mabosi zao wa kike, na hii hapa ni kama inavyoendelea kwenye tamthilia ya ndoa ya mtaalam Mr. Pasali pamoja na Kiduchu. Sasa hivi Mr. Pasali yuko kwenye penzi jipya kabisa, penzi zito kabisa na Kiduchu, huko Lydia anateseka na maisha yake. Sasa tuendelee, lakini niombe tuweze kufikia mwisho. Tutakutana kwenye uchambuzi wa tamthilia nyingine, lakini episodi hapa.